Sasa makofi na vigelegele. Huyu ndio mobile.
Ni uzinduzi wa application ya lishe. Akizungumza katika uzinduzi wa application hiyo jijini Dar es Salaam, mganga mkuu wa serikali Profesa Tumaini Nagu akazungumzia umuhimu wa application hiyo kwa watu wanaoishi na virusi vya ukimwi na makundi mengine katika jamii.
Kupitia Lishe App ambayo tutaizindua muda mfupi ujao, naamini itasaidia kwa kiasi kikubwa kwa kutoa elimu na ujuzi wa namna ya kuandaa milo na kwa kutumia vyakula vinavyopatikana katika maeneo husika. Aidha, hii ni fursa mojawapo ambayo itachangia malengo ya Wizara ya kujikinga na kudhibiti magonjwa ya kuambukiza na yale yasiyoambukiza, hususani magonjwa yanayotokana na lishe duni. Naamini mnapokwenda walengwa wanapoitumia watakutana na changamoto, watatamani vitu tofauti tofauti ambavyo labda havipo na havijakuwa captured kwa sasa. Kwa hiyo nawaagiza pia muendelee kuweka utaratibu wa kupokea mirejesho, to receive feedback toka kwa watumiaji au walengwa, ili kuendelea kuifanyia marekebisho app yenu ili iweze kuwa more user friendly.
Dr. Germana Leyna ni mkurugenzi mtendaji wa taasisi ya chakula na lishe, na hapa anaeleza msukumo walioupata hata kutengeneza application hiyo.
Na tulipofanya utafiti huo, tuliweza kufanya tu mazungumzo ya ana kwa ana na watu takriban 20. Watu 18 walikuwa hawana taarifa kabisa. Japo namba au idadi hii ni ndogo, lakini kwetu sisi ilikuwa kiashiria kwamba inawezekana elimu hii haijawafikia watu wote. Sasa swali gumu lilikuwa ni namna gani, kwa sababu kwenye vituo vya afya tayari watoa huduma wapo. Japo tunajua kuna changamoto ya kwamba nao labda wanazidiwa na kazi, muda sio rafiki, lakini tuliona kwamba bado wanahitaji elimu. Sasa tuitoeje ili iweze kuwafikia watu wengi zaidi? Ndipo wazo la kutumia njia ya kidijitali lilipotujia. Na tunashukuru kwamba tulipo wa approach wenzetu wa WFP wakakubaliana na sisi kwamba kweli kuna uhitaji huo na kwamba labda app inaweza ikawafikia watu wengi zaidi.
Naye mwakilishi mkazi wa WFP nchini Tanzania, Sarah Gibson, akazungumzia ushiriki wao katika kufanikisha application hiyo.
One of the activities under the MOU is the development of a mobile application referred to as the Lishe mobile app to disseminate information to the public on food and nutrition, including assessing nutritional status and diet recommendation leading to healthier behavior. It will complement ongoing social and behavior change intervention. The Lishe mobile app development is in line with Tanzania Digital Health Strategy 2019-2024, which promotes, with the high penetration of mobile phones, the use of mobile technologies to provide quality nutrition information.
Kupitia application hiyo, watu wanaoishi na virusi vya ukimwi pamoja na makundi mengine watakuwa wakipata taarifa mbalimbali kuhusu lishe. Rahma Pandula, Tumaini Habari.